Na naomba unisaidie mganga, na matatizo.
Mume wako kapotea kwa mazingira ya kutatanisha sana.
Sio mume wangu, mwanangu.
Hivyo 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 hivyo, yaani mwanao inapoelekea atapotea katika mazingira ya kutatanisha.
Mganga, basi naomba unisaidie.
Hilo limefika. Sasa basi, unatakiwa uweke kiasi cha pesa. Weka mipesa. Hivi kutoka kote huko kuja kwa mganga kiasi cha pesa ndo hichi?
Mganga, ndio hicho kiasi cha pesa nilichokuwa nacho mganga.
Shida hii kubwa, na hakuna mganga anaweza kutibia kwa hela hii. Sawa, nitakusaidia, lakini nakupa masharti hayo matatu. Ukiyatimiza hayo, basi na mwanao atapona. Sharti la kwanza, ukamlete sisimizi mwenye mimba.
Mganga, mimi usimizi wenye mimba mimi nitampata wapi mganga?
Mbona masharti madogo sana? Sisimizi mwenye mimba ushinda kumjua? Wakati sisimizi akikung'ata tu unajua kabisa huyu ana mimba.
Kesho yapi sasa? Njoo kama vipi? Eh? Njoo acha mapepe tulia. Vipi sasa? Unajua pakula? Eh? Hii na nani? Eh? Unajua pakula? Hii dusko au nini? Samahani. Samahani dada. Samahani, sogea. Samahani dadangu. Huku nakuelekea si sehemu salama, yaani ni hatari kwa afya yako. Kuna matatizo yataenda kutokea. Hivyo basi mimi ningependa dadangu ubadilike njia. Maana sehemu tu penyewe ungepita hata kule mabondeni au huku, lakini huku si sehemu salama. Nadhani umenielewa. Dada.
Mwizi jamani, mwizi kakaangu, mwizi nakutana naye, naomba unisaidie, mtana mwizi kuomba, naomba usinicheke.
Wewe ulitaka mimi nikusaidie nini?
Simu tu.
Simu. Msaada wangu nilotoa mimi ni ule wa mwanzo kukuambia kwamba kule usiende.
Sharti la pili, ukaishi na mwanao.
Mganga, mbona unanipa masharti magumu sana? Hebu kwanza nipunguzie masharti mengine.
Mambo magumu. Watu wanapewa masharti, wanaambiwa wafe, wafufukie kabisa, azikwe. Ni mtu kashazikwa, kashafukiwa na vidongo, lakini mtu anafufuka kwa sababu ya masharti. Sababu sharti dogo kabisa li mamangu. Eh? Sasa basi, ili sharti la mwisho nalokupa, ukishindwa na kuangamiza kuanzia wewe hadi mwanao.
Lakini hili linaofuata mimi sio msaada wangu, sababu hukutaka kunisikiliza.
Nisaidie, nipate tu simu yangu. Nakuomba, naomba msaada wako. Kuomba, nakuomba kakaangu.
Mimi sina msaada. Msubiri Yesu atakuja kukusaidia.
Kakaangu, naomba msaada.
Na sheria ya hapa kwangu ukija, hauruhusiwi kwenda kwa mganga mwingine yoyote.
Najulikana mimi peke yangu hapa. Nikisikia umeenda popote, umepeleka hela sehemu zingine, nitakuangamiza wewe hadi mwanao. Hili sharti la tatu nakupa. Sharti la tatu, kalale makaburini siku 4 bila kula, bila kunywa maji.
Ila mganga, ngoja kwanza niende nyumbani nikafikirie, alafu nitarudi tena.
Sawa.
Ah, sawa.
Lakini usisahau kuleta kiasi cha pesa hapa. Pesa ile ile.
Sawa mganga, mimi nimekuelewa.
Hapa nilipo hadi dawa za utajiri natoa. Karibu sana. Nini hapa? Famasi ala nini? Eti oh, sijui ndo nini, sijui na nini. Uongo. Bado kidogo alifumania. Uongo bwana, na siku utakuja kukamatwa. Yaani bado kidogo tu, yaani pale nikiteleza tu pale kwenye mwanae pale ningeisha. Pale nimesema mwanaume bado nikisema mtoto yani ningi. Acha aende.
Jamani DJ achia. Ngojea.
Nipe, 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 nipe hesabu ya kukokotoa, tuishi milele, jibu nikipata. Nipe, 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 nipe hiyo tamu tamu, nikupende wewe tu. Eh, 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 eh. Mm. Tamu tamu, tamu tamu. Mimi, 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 mimi.
Jamani DJ achia. Ngojea.
Ah! Poa msanii. Poa vipi msanii, mama jifungia ndani kama utumbo mwanangu, wewe ndio uende kule kwenye hoteli kubwa kama hivi. Yaani wewe kwa kwako wewe. Sio kukaa hapa. Yaani nyumba kama hii mwanangu, wewe msanii mkubwa sikia. Wewe una kitu mwanangu. Yaani wewe kwa level yako wewe ulipofikia sasa hivi, sio kukaa hapa. Sikufichi mwanangu, sawa? Wewe una kitu mwanangu. Wewe ndio uende kule, nikuulize kitu kwanza. Wewe ushakaa meza moja na Tundamani wewe?
Ah, bado.
Sasa mimi Tundamani wewe mwanangu sana yule. Yaani akitaka kwenda sehemu yote lazima cheki mimi duli. Akitaka kusikia kule mimi na madini yangu. Umeona mimi na maisha mazuri kule. Kwanza jinsi wewe ulivyo yani umependeza. Yaani una shobovu. Mimi nataka kama wewe. Nimekupata wewe mwanangu. Yaani mwanangu wewe, mimi nakuona mbali sana mwanangu. Kwa sababu kukaa nyumba za kupanga mwanangu. Wewe unataka kupata hoteli kali, small safi na uende kukaa kule. Sio kukaa hapo Uswahilini mwanangu, watu kibao watoto kama hivi. Unajiua brand mwanangu, mimi sikufichi. Amini mwanangu. Kwanza cheki ulivyovaa. Mwanangu, kwanza kitu una shilingi ngapi mwanangu? Sasa ukaniazima kidogo. Tuko lazima kule baadaye tuingie kule.
Baridi mimi nitakuazima sana.
Oh, sikia sasa mwanangu. Wewe mwanangu una kitu. Sikia, nige namba yako ya simu, afu baadaye mimi tutaonana mimi na wewe. Namba yako basi afu tutaongea. Wewe una kitu mwanangu, wewe sio kukaa mitaa ya nyumba hii, yani sio kukaa wewe.
Au vipi?
Yaani ndio uende kule mbali.
Baridi.
Nige namba yako.
Baridi andika hapo.
Eh, bali wewe nige namba yako afu tutasoma.
Poa. 06 85 62 69 54. Poa, baridi mwanangu hapo nitakutafuta hapo.
Sasa mzee, sikia sasa mwanangu. Mwanangu ona kitu mwanangu.
Au vipi?
Yaani kule ukifika kwanza kule. Wewe ukifika.
Mimi, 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 mimi. Nimetekwa, nimetekwa. Mimi, mimi, mimi. Nimetekwa na mapenzi, nimetekwa.
Nakumbuka tunataka kuchukua dili langu pale, mimi nakupigia mwanangu.
Poa mwanangu.
Naibuka. Poa mwanangu.
Imeisha hapo. Ah, baridi itakuwa.
Poa mwanangu.
Poa.
Ona kitu mwanangu.
Poa unyama babu.
Kisu vichi mwanangu.
Poa unyama.
Poa umetisha.
Baridi.
Hamna noma mwanangu.
Na kunisema vibaya, asidi ukifanikiwa, wewe seka kwa yako, moyoni anaumia, riziki na miminiwa.
Sasa hivi babangu.
Sawa.
Babangu, natumai mimi unifahamu. Mimi ni yule mama yake Hashimu,
Hashimu.
yule msanii ambaye anapenda sana kuimba.
Oh, kumbe mamake Hashimu.
Ndo mimi. Babangu, nimekuja hapa nina shida. Babangu, naomba uniazime milioni 2 tu ili nikafanye biashara. Na unipe mwezi huu mmoja, mimi pesa yako nitakurudishia babangu.
Sikiliza nikwambie. Kijana namuita sijui mchungaji. Acha kuniambia nikae mbali. Nikae mbali kuhusu familia yetu. Na hata aliniambia yule sijui msanii yule Hashimu nikae naye mbali. Acha kunizuia kabisa. Kwa hiyo mama anasema umekuja hapo unaomba msaada. Mimi shangaa, mimi sikuelewi.
Babangu, tafadhali, wale ni vijana tu, achana nao. Hebu nionee huruma mimi mama yako.
Sikiza nikwambie mamangu. Hiyo pesa mimi sina. Na hata ningekuwa nayo siwezi nikakuazima. Yaani nikikuangalia jinsi ulivyo, mama wewe mchafu. Watu kama nyinyi mnafahamu kaishi Mirembe nyie. Ni mchafu. Umekuja hapa unataka milioni 2. Hivi utailipa kweli? Hapana. Huwezi ukarudisha tunaongopeana. Yaani nikikuangalia niongopea. Huwezi ukanirudishia ile hela. Kwa hiyo nachokuomba mamangu, nakuomba utoke.
Baba,
Kuomba uondoke nyumbani kwangu.
tafadhali.
Mama, nimesema ondoka nyumbani kwangu, unisikii? Mama toka! Uelewi, nimekwambia toka. Huyu mama vipi? Watu kama nyinyi mnafahamu kaishi Mirembe nyie. Usiniangalie kama hivyo mimi. Unaomba msaada, umeona kituo cha kulelea watoto yatima hapa? Mama nenda.